Choo kile kilikuwa kimejaa, tukasaidiana na uzuri mkurugenzi tulimwita pale na choo kikanyonywa na maji kikapungua. Kitu kinachofanywa pale, watu huogopa kulipa shilingi 200. Ndicho kitu ambacho kinaogopa. Mtu anaingia na darasa ni dukani, anakojoa kwenye darasa ni usiku, akitaka kufunga anatoka na darasa yake anaenda kutupa njiani. Hicho ndicho kitu kinachofanyika pale. Lakini na kitu alichosema kwamba wanaenda kujisaidia kwenye gesi, wanaenda kujisaidia bure, hawatozwi.
Hawa watu wa mazingira na mipango miji hawajakiona kile choo cha stendi pale, maana ni hali hatarishi iliyoko pale. Kile choo ni kibovu, hakistahili. Wataniunga mkono hata wao kama wanapita kwenye kile choo. Inawalazimu sasa wateja wao walio wengi kwenda kwenye nyumba za kulala wageni ili kufanya mahitaji yao yaweze kuwa rafiki. Kwa mfano, mtu anaenda kujisaidia chooni, choo kile kiko kichafu.